Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, mambo mengine hayawezekaniki pasipo kufunga na kuomba. Kuna wakati unaweza kumlilia Mungu sana na majibu yako yasiweze kupatikana kwa sababu muda mwingine unaomba maombi tu ambayo ni ya kawaida. Lakini kuna wakati mwingine nikufundishe mpendwa, jifunze kufunga. Hapa unaponiona nipo milimani, sijala wala sijanywa, nimefunga, niko peke yangu polini. Si unaona hilo ni poli, niko peke yangu, nimetenga muda. Unaambiwa Yesu kuna wakati alijitenga na watu akakaa faragani, polini, milimani, akizungumza, akitiwa nguvu na Mungu. Kuna wakati jifunze kujitenga na watu, kakae mahali pa faraga, useme na Mungu wako kinachokusibu, matatizo yako mweleze Mungu. Na nikwambie tu kitu kimoja, Biblia inasema vita vyetu si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa kiroho, dhidi ya wafalme wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo katika ulimwengu wa kiroho. Lakini nikwambie tu ndugu yangu, vita hivi si kwa Wakristo wote. Si kwamba kila Mkristo anapitia vita hivi vya kiroho, hapana. Ni Wakristo tu wale ambao wamekwisha kujitambua, kutambua umuhimu wa maisha yao ndani ya Kristo. Wale ambao tayari wamekwisha kubadilika maisha yao kumtegemea Kristo, hao ndio wanaopigana vikali na shetani. Na hao ndio hatima ya neno lile linalosema vita vyenu si katika damu na nyama. Shetani hapigani na kila mtu. Shetani hapigani na kila mtu. Kuna wengine ni wa shetani. Sasa kama wengine ni wa shetani, shetani anapataje muda wa kupoteza muda kwenda kupigana na watu ambao ni watu wake? Shetani anapigana na watu ambao wanampinga. Na ndio maana usishangae vita unavyokuwa navyo mara kwa mara, ni kwa sababu shetani anajua wewe ni mpiganaji unayepambana, unayeangusha ngome. Kwa kuwa kitabu cha nabii Yeremia kinasema, nikusomea andiko kutoka katika kitabu cha nabii Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 10. Neno linasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kung'oa, kubomoa, kuangamiza kazi za shetani. Na ndiyo maana nimekwambia sio kwamba shetani anapigana na kila Mkristo, bali ni Wakristo wale waliojitambua, wanaong'oa na kuharibu na kuteketeza kazi za shetani, wanaomtia shetani hasara. Hao ndio shetani anaopigana nao. Hao ndio shetani anawatengenezea vita. Shetani hapigani vita na kila Mkristo. Wakristo wengine ni wa shetani. Kumbe shetani hana mpango na Wakristo ambao anawamiliki yeye. Hana mpango kabisa, nikwambie mtumishi wa Mungu. Shetani anatengeneza vita juu ya watu ambao wamejua kweli, wanabomoa kazi za shetani, wanabomoa mipango, wanaangamiza, wanateketeza. Hao ndio watu ambao shetani anatengeneza vita. Ndugu yangu, dunia hii unayoiona sio salama sana, sio salama. Simama katika Kristo, muishi Kristo katika maisha yako. Nakwambia kweli, mambo mengine hayawezekani. Utamlilia Mungu sana, lakini wewe ni mtu mwenye mamlaka. Wewe ni mtu mwenye mamlaka, una nguvu, Muishi Kristo, mpe Kristo mwili wako autumie, kama vile ambavyo joka alimpa shetani mwili wake akautumia. Ndio mwanzo wa shetani kuikamata dunia. Mpe Mungu mwili wako autumie, kama vile wachawi walivyompa shetani miili yao. Shetani anafanya kazi za kichawi kupitia miili yao, kama vile waganga wa kienyeji walivyoitoa miili yao kwa ajili ya shetani. Shetani anafanya kazi yake juu ya waganga wa kienyeji. Mpe Mungu mwili wako autumie. Na kushangaa sana, mwili wako sio kwa ajili ya ukahaba, hapana. Kama umefanya ukahaba, iwe ni mwisho. Mwambie Mungu iwe ni mwisho, ubadilike. Mwili wako sio kwa ajili ya ulevi, hapana. Ifike mahali mwambie Mungu, nahitaji nibadilike. Kwa nini nimekuwa mlevi mimi? Hapana. Mwili wako sio kwa ajili ya wizi, hapana. Ifike mahali ubadilike. Lipo kusudi la Mungu kuweka duniani, sio kwa ajili ya anasa, sio kwa ajili ya usharubalo, hapana. Unaniona mimi? Nahitaji kuwa jasusi la kiroho. Nahitaji kuwa mtu wa mbinguni kama vile wakina Yohana. Walikama polini, walikula nzige na asali. Hayo maisha na yatamani. Na ndio maana unaona leo niko polini. Niko polini. Na ukianza maisha ya mbinguni, jua umetengeneza vita kama nilivyokuambia. Ukiona wewe haupigwi mawe, wewe hauna kitu. Ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu unapigwa mawe, jua una kitu.